Sawa, mimi ni mfupi. Asante sana Mr. Speaker. As usual, mimi ni Kennedy Songa Songa, opposition leader kwa bunge la wananchi ya Jacaranda na tena Kenya mzima. Juu naona watu wengi wameingia kwa serikali. Mimi nimebaki, lakini mimi unajua Mr. Speaker, barabara ya kwenda mbinguni wachache ndio wanafuata, lakini ile ya kwenda kwa shetani kama ya Ruto watu wengi. Umeona wametoka hapa na kuna wengine watakuja, lakini at long last wataenda motoni. Lakini mimi at long last nitakula matunda tukipiga haleluya na Mungu wangu. Mr. Speaker, Mr. Speaker, member kutoka Siaya, your coming senator 2027. Nataka kurekebisha ndugu yangu. Amesema Martha Karua awekwe huko. Ati hakuna kitu Martha Karua ameshasema. Ndugu yangu, you are a learned person. Lakini sometime ulifanya geography au ukifanya history. Ulifanya CRE ukiingia kwa history. Wacha nikushow kitu moja. Masaa Raila Amolo Odinga aliwekwa ndani. Bibi ya Raila Amolo Odinga, Ida, alikuwa anatafuta maloya. Martha Karua alikuwa among of them. Kama Martha Karua ako na 24 years na waliwin hiyo case. Makofi kwa Martha Karua. Usiwahi kuja hapa kudiscuss.
Wewe usipige makofi wewe.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, bado nikiendelea, Martha Karua is among all the people walitafuta democracy.
Ni sawa. Hiyo ni
Martha Karua alikuwa among the people. Martha Karua ni shujaa. Though mtu hawezi kuwa 100%.
fungwe.
Hata we mwenyewe huwezi kuwa 100% kwa nyumba yako. Kuna mali zingine unaingianga late na bibi amevumilia tu. Hataki kusema baba gani, mbona unaingia late? Hiyo ni weaknesses zako. Sometime wewe kama uko hapa ndio unaongea. Pale kwa bed ni moja na unalala. Bado hiyo ni weaknesses yako. Sasa mtu kama mimi asijaongea hiyo, huyo ni ndugu yangu, hiyo ni kipolitics. Nasema hivi.
Kare winjo siasa ni
Nimesikia vile watu wanasema Rigathi Gachagua ni mbaya ndugu yangu. Gachagua alikuja na party yake inaitwa
district commissioner.
DCP. Ndugu yangu, Mr.
District commissioner.
Speaker, let me say this, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kila mtu ako na nyumba yake hapa. Na wewe, mbona ukikula nyama kwa nyumba yako? Mbona mtu akikula sukuma kwa nyumba yake unaangalia? Wewe kula nyama yako, kula nyama yako, mimi nikule sukuma. Wewe ni mtu wa ODM ndugu yangu.
Idon kendi.
Nyamaza ndugu yangu. Hata kama nitabaki peke yangu, hata Yesu Kristo alibaki peke yangu, peke yake, wale walikimbia.
Naka nasi ajairudi. Ako wapi Yesu? Ako wapi?
Nasema, boss nyamaza.
A Yesu ako wapi?
Nasema hivi Mr. Speaker.
Yesu anaweza rudi hapa. Yesu anaweza rudi.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Umejua mahali nimegonga ni mahali ya uchungu sana.
Yesu anaweza rudi Kenya. Yesu anaweza rudi. Maybe Yesu mwingine lakini si Yesu yenye najua.
Almost, just give me time ndugu yangu.
Lakini Yesu hawezi rudi.
Nyamaza ndugu yangu. Ndugu yangu usikasirike, you are a Christian.
Mr. Speaker, swali. Swali Mr. Speaker.
Spika,
Nasema hivi.
Swali, swali.
unajua Songa hajaongelea hata mada.
Swali Mr. Speaker, swali.
Songa ananiattack.
Mimi nitakuja.
Kuna kina Neoma, swali, swali, swali.
Songa mimi ananita. Mada ilitolewa.
Mr. Speaker, member amesema amebaki peke yake kama Yesu Kristo. Yesu alibaki peke yake. Usai kutana na Yesu Kristo.
Anakuja.
Mr. Speaker, Omosa anafaa pele aende kanisa.
Hawezi rudi.
Asikwetu basi absent, absent, absent kila siku. Hiyo swali yake inataka pastor. Aende kwa kanisa, aulize pastor swali kama hii.
Yaani unafanya kazi ya pasta.
Na nasema hivi Mr. Speaker, nikimalizia juu watu wako wengi. Nimeona watu wanasema Rigathi Gachagua ni mbaya. Ndugu yangu, kwa hii line up yangu lazima tukue na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua pia kuna interest yake. Alisema kama binadamu juu msichana ako pale kwa kiwanja. Ndugu yangu, hata wewe ukisikia vile Rigathi Gachagua aliweka Ruto pale. Yeye ndiye aliweka Ruto pale. Sasa hii watu wanapiga mdomo hapa, Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. Na wewe hata hukumweka ndugu yangu. Uji ile ndoa. Ile kitu iko kwa Gachagua na Ruto ni personal. Wacha kuingia ile vita si yenu. Kichwa yako itabaki hapo na hiyo vita si yenu. Wacha Gachagua malize na Ruto.
Mwenye anasema sasa ni mwenda wazimu bwana.
Kama hata siku moja tuwape hata kama ni Thursday asubuhi watangaze ni holiday, wakuje hapa Jacaranda wapigane ngumi.
Jamaa akili yake sio normal. Naona ingia kwa nini?
Ndiye Gachagua aridhike.
Anaweza kuwa
Wewe unaongea kwa nini?
Mimi nasema hivi Mr. Speaker. Wale watu tunataka Mr.
Oya, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo.
Speaker, nasema hivi.
Nani? Turudi nyuma kidogo.
Coming 2027 hapa Kenya lazima watu wakuwe wengi.
Nyagobie, turudi nyuma kidogo. Ni kidogo.
Ndiye upate support. Hata Raila Amolo Odinga alitoka support ya kina Kalonzo. Unaona? Bila hiyo support ya wengine huwezi manage.
Aningene kwa wuoyo. To kik udhi ka wuoyo.
Saa hii tuko na Natembeya, tuko na Matiang'i, tuko na Rigathi Gachagua, tuko na Kalonzo.
Muke kwa
Hiyo ni kikosi tuko nayo. Nifike 2027 ndugu yangu, watatoa mtu mmoja. Nikitoka hapo naingia mpaka Kisii direct. Nasikia watu hapa wanasema ati Wakisii ni wachache. Wakisii wamefanya nini? Watu 200 wawezi kuwa president hapa Kenya. Mr. Speaker, wacha niseme hivi.
nani against Joluo sate.
Hao Wakisii ni wachache. Mbona masaa ya politics Mkisii kasema president, wewe ni mchache. Eh? Masaa ya economic ya Kenya, economy ya Kenya. Wakisii wako top 3, wale wako wengi wako wapi? I'm telling you the truth. Kusema tu kweli, hiyo uchumi ya Kenya wale watu wameshika.
Order.
Kikuyu namba 1. Hiyo si tafadhali kusema hapa. Followed by Oria. Followed by ni Wakisii. Sisi kama Wajaka tuko wapi? Waluya wako wapi?
Wahindi ndio wenye kampuni.
Na watu wakisimama waja tu.
Ni mjibu.
Wahindi ndio wenye kampuni bwana.
Prado inabeba nani?
Wakisii wanaiba, Wakisii wanaiba nini? Wanaiba maka ya Masai kila siku hapa.
Nyamaza. Nyamaza.
Wametajirika nayo. Waende huko.
Nyamaza. Umejua nikimalizia ni summarize the speaker. Naona watu wengi wamekasirika. Lakini urudi chini. In terms of nini?
Wacha niongee ujue.
Hapa Kenya transport. Wala Wakisii lazima tutaje pale. Transport wako sawa. Wanashika economy. Na sasa kama Matiang'i, nikimalizia Mr. Speaker, sisi tumejaribu kama sisi kama Wajaka. Raila amejaribu 97 hawakupata.
Ah, wewe si Jaluo.
Mimi hata Musa aseme yeye ndiye Mjaluo. Yeye hata kifanyia sometimes afanyiwe DNA, yeye si Mjaluo.
Songa mimi ni Jaluo kukuliko.
Mimi nasema tu kweli.
Sasa sura yangu nasonga nani Jaluo?
Sasa Jaluo ako na sura ya Omo.
Nani Jaluo? Wapi Jaluo?
Sijakataa. Nasema
Songa kile ukamba na hizo aje uliwa. Mimi ndauliwa.
let me tell you one thing. Si sura yako Mr. Speaker, huyu ni brown Mr. Speaker. Wewe ni Jaluo ama Mkisii? Wewe ni Mjaluo. Almost ni black. Sasa Wajaluo wote wakuwe black. Ndio useme wewe ni black, wewe ni Mjaluo. Mr. Speaker, nasema hivi.
Tulitoka wapi?
Kama Wajaluo walitoka South Sudan.
Si hakuna mtu mweusi, mtu nyekundu.
South Sudan. Nasema hivi Mr. Speaker, nikimalizia. Nataka kumwambia watu kama in 2027 ndugu yangu, Ruto anaenda nyumbani.
Malizia bwana.
Na hapa vile tuko hapa, tukue na msimamo. Mr. Speaker, asante, asante na Ruto must go home. Asante.